Naam, Jongo Jongo, hongera kwanza kwa mchezo.
Yeah. Ya, asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile tuwashukuru wadhamini wangu Sharifu Boxing Gym na bila kuwasahau uongozi wa polisi wilaya ya Bagamoyo ikiwepo Afande Jalome na wengineo. Ndio.
Siri ya mafanikio katika mchezo wa leo ni upi pengine?
Siri ya mafanikio katika mchezo wa leo, kwanza kabisa cha kwanza ni mazoezi. Tulijiandaa vizuri, na pili vile vile kuwasikiliza maskandi wangu, sababu mchezo kadri unavyokwenda maskandi wangu aliniambia usishindane naye nguvu, cheza naye kwa akili, score naye tu. Yeah.
Matokeo kwako wewe bila shaka amekufurahisha kwa vizuri kabisa, lakini mwenzako anaonekana hata hajakubaliana na matokeo. Nafikiri nini ambacho kimefanya mpaka hajakubaliana na matokeo?
Kilichofanya labda walichojua kwamba washazoea maisha yale ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ya ngumi, kwa sababu wanaamini ipo Dar es Salaam, Dar es Salaam kwao imeandaliwa, alijua basi atabebwa, na ndio maana kupaniki vina kwa mage, lakini sio kweli. Sasa hivi uongozi upo makini na viongozi wamesimama, mwenye haki yake atapewa na asiyekuwa na haki yake atanyimwa. Kwa hiyo habari ya kupaniki kufanyeje ni kwa mabondia ndivyo ilivyo. Hata mimi kama pale ningenyimwa ningeonyesha kwamba kunyonge, kupaniki na nini na nini na nini, lakini sio kweli hivyo. Tuheshimu maamuzi ya majaji, yalivyotoka ndivyo ilivyokuwa.
Lakini yote kwa yote, mpinzani wako umemuonaje? Pengine nini ambacho pengine changamoto katika mchezo bila shaka utakuwa umekutana nazo, umemuonaje na fight nzima unaitathmini vipi?
Kwa upande wa mpinzani wangu nilivyomuona safari hii amekuja kwa kukamia. Amekamia, ametreni na inaonekana ameshuka masikio na baadhi ya watu kwamba kaambiwa sasa hivi mchezo huu safari hii asitaka kupiga tena, vuruga mchezo. Cheza mchezo wa nguvu, cheza mchezo wa ndani, vuruga msicheze. Na ndio vile vile nilipotoka nje nikawa naambiwa basi kama cha mchezo wa vurugu wewe cheza akili, score, tembea jab jab tembea. Jab jab tembea, ingia ndani kwa mashambulizi ya kushtukiza kuingia, na ndio siri ya kushinda.
Lakini pia nikupe hongera, japokuwa tulionekana kwamba jicho kidogo limevimba, lakini ukaonekana kuumudu mchezo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Asante sana kwa kunipa hongera. Na ndio fight. Huu mchezo wa kiume. Kwa hiyo ukiingia pale sababu mnapigana mashambuliana, huwezi kutoka vipi salama kwa sababu yeye anashambulia na sisi tunashambulia. Na inavyokuwa vita. Vita mtashinda lakini pia nyinyi mtakufa. Yeah, vita ndivyo ilivyo, hii ni vita. Kwa hiyo hata kama mimi nimeshinda lakini pia askari wangu watakufa, na askari wako atakufa, mwisho sisi tutashinda. Yeah.
Umetetea ama katika fight hii bila shaka ilikuwa ni marudiano na vile vile umetokea kumshinda.
Yeah.
Nini udhaifu wa mpinzani wako kutoka pambano la kwanza mpaka pambano hili la pili?
Ya udhaifu wa mpinzani wangu pambano hili ningeweza kusemea ili la mwisho. Udhaifu yeye alikuwa kwanza alikuwa na vizia. Apangi ngumi, alikuwa na vizia, atokee mbali aingie karibu, na ndio udhaifu ndio uona kwa upande wake yeye. Na tukaamua kutumia madhaifu yake yale kupiga na kutembea na kumwacha, akipiga hewa akipotea, akipiga hewa akipotea. Yeah.
Unahitaji tena kurudiana au pengine pambano hili ndio la mwisho kwake na kwako pengine, au utahitaji kidogo marejiano na pambano hili ili kukata kilimilimi kwamba nani mshindi, au tayari mapambano mawili ambayo yote umeshinda kwako tayari unaona natosha?
Kwa upande wangu mimi nimeona pale imetosha, sababu ushampiga mara ya kwanza, nimempiga tena mara ya pili, naona imetosha. Itakuwa sasa ngumi hii tunacheza sisi tu, wakati sasa hivi mabondia kibao wapo. Wazito wa juu sasa hivi wengi wameongezeka, wapo wengi. Siwezi kuwataja hapo sababu wanajijua wenyewe, wapo wengi tu. Wengine kutoka jeshini wapo, wengine kutoka Zanzibar wapo. Kwa hiyo mabondia tuko sasa hivi wengi tu. Kwa hiyo tutaangalia nafasi zingine, sio kila siku huyo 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 hadi tuonyeshe sana sisi watatuchoka. Yeye kama ataweza pia ataangalia mbondia mwingine wa kucheza nao, na mimi nitaangalia bondia mwingine wa kucheza nao.
Lakini yote kwa yote, unaonaje fight za mabondia wa heavyweight, uzito wa juu kwa Tanzania kwa kipindi hiki zimekuwa chache, lakini kama unavyoweza kusema kwamba kidogo sasa hivi zinaanza kuongezeka. Pengine unaonaje tathmini yako, unaona tuzidi nini ambacho kifanyike ili fight hizi ziwe nyingi zaidi?
Kikweli bana, hata mimi nasikia unyonge sana kwa kukosa sana sisi vyeti kucheza cheza mara kwa mara. Sijajua kwa kweli mapromota sababu nini cha kukosa mpaka kucheza mara kwa mara. Sisi tunajua si hela tunahitaji nyingi si nini, lakini ni kawaida sana. Mimi namshukuru sana Shomari Kimbao. Shomari Kimbao anaheshimu sana heavyweight, anajua ngumi, na wito wangu kwa mapromota wengine wakina Semunyu na wengine to Chicago na wengine kwamba wajitahidi sana kuandaa heavyweight, sababu ni vile vile sasa hivi wako wengi kwa wingi na wanafanya mazoezi na wanacheza mchezo mzuri na una mvuto. Ndio wito wangu kwa mapromota.
Nani anayefuata sasa mara baada ya kupambana na bondia huyu kutoka ama ambaye anafahamika kwa jina la Mchumi ya Tumbo, nani anayefuata na nanamo ambaye unamhitaji pengine?
Mimi sasa hivi ninayofuata ningeweza nikasema kuna bondia kutoka jeshini.
Yuko pa jeshini, bondia kutoka jeshini. Ni bondia mzuri. Sio kwamba namsema kwa ubaya, kama namtaka kwa ubaya. Sisi mchezo ni kazi yetu. Swanga, Haruna Swanga namtaka. Sio kwa ubaya, kimchezo sababu ndio kazi yetu. Mimi sikimbii kazi, sikimbii chochote. Kwa hiyo tucheze, tunacheza tuonyeshe mchezo, afahamike bingwa nani hapa Tanzania wa heavy, umeona? Sio kumtaja kwamba kwa ubaya, kwamba bifu, kwamba ajira sana. Hii ni ofisi na hii ni kazi na hii ni ajira. Kwa hiyo nikimtaka mimi yeye asichukue kwamba tayari sasa bifu, tayari hivi na hivi na hivi na chuki. Hapana. Mimi namtaka Swanga nicheze naye. Yeah.
Nje ya nchi vipi? Pengine kuna malengo ya kwenda kupigana nje ya nchi?
Nje ya nchi malengo yapo. Hata fight hii hapa nilivyotoka juzi kati. Mwaka huu mwezi wa pili nilikuwa Dubai nimecheza. Nilifanya vizuri lakini ndio mtu kwao nilinyimwa. Yaani nikarudi Tanzania hapa pia nikacheza pia fight moja na hii maana ni ya tatu. Safari za nje zipo na tunazihitaji, tunazitaka na tuna matarajio haya kwenda nje kucheza pia vile nje.
Mimi nikushukuru sana, pengine kuna jambo lolote ambalo ungependa kuzungumza na washabiki wako ambalo pengine mimi sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Kwa upande wa mashabiki zangu mimi naweza kuambia kwamba wasife moyo. Wasife moyo, waendelee kutusupport, waendelee kunisupport na mimi mwenyewe vile vile nitajisikia faraja na amani, vile vile nitazidi kuongeza mazoezi zaidi ya hapa tulipofikia. Basi kama kuna mapungufu tuambiane. Sisi binadamu na wote sisi kwenye box ama anajua, wote sisi tunajifunza bado. Kwa hiyo mimi mashabiki zangu naambia nakubali kukosolewa, nakubali kuambiwa, nakubali kuelekezwa. Bado mimi sijajua, wote sisi bado tunajifunza kwenye box. Hicho mimi cha kuambia mashabiki zangu.